Tukaketi pale kabla ya uchaguzi na tukauliza watu wa Busia, "Watu wa Busia, tunataka tujue ile economic activity mungependa serikali yenu ya future ipange ni gani?" Na hawa waungwana wakatueleza haya mambo. And I am very proud today that we have not just a plan, but we are implementing the plan on blue economy as per the recommendations of the people we met in this region. That is what constitutes a manifesto. That is what constitutes politics of policy, programs and an agenda. Hiyo ndio siasa mpya ya taifa letu la Kenya, siasa ya sera, siasa ya mpango na siasa ya miradi ya maendeleo ndio itabadilisha taifa letu la Kenya, jameni. So hiyo mpango ingine yote tutafanya kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hiyo mpango inatekeleza vizuri. Vile vile tukiwa pale Mungatsi mwaka uliopita kabla ya uchaguzi, mlituambia kuhusu matatizo ya usalama katika ufuo huu wa ziwa la Lake Victoria na matatizo tuliyoko nayo kwa sababu ya kukosekana kwa usalama hasa na nchi yetu ya jirani. Niliwaahidi ya kwamba Rais Museveni ni rafiki yangu na nitaenda nimzungumzie, yeye ni mzee wa sehemu hii yetu, na Rais Museveni amekubali ya kwamba tutashirikisha walinda wa usalama wa Kenya na walinda wa usalama wa Uganda, ndio tuondoe ile changamoto iko hapa katikati. Hata nyinyi mnajua ya kwamba tumeanza kupunguza ile incidences ambayo ilikuwa inaendelea hapa katika ziwa letu hii. Vile vile tuko sasa na mpango maalum, mbali na ile mazungumzo tumefanya na ndugu zetu wa kutoka kule Uganda, pia tuna increase facilities zetu kama serikali ya Kenya ili kuprotect wale fishermen wetu wanaenda kule kuvua samaki. Hapa katika kiwanja hii tunajenga patrol base mpya ya Coast Guard hapa. Tumeweka, na huyu Bwana Shosho ndio Director General wa Coast Guard, na tumekubaliana anajenga hapa, tunaweka milioni 80 ya kujenga a special Coast Guard facility, na pia tutaongeza ile security boats ambazo askari wetu watatumia kuhakikisha kwamba wavuvi wetu wako protected, kuna usalama, tunaondoa wakora, tunaondoa matapeli na tunahakikisha kwamba we secure the resources and we secure the area that our fishermen are using, even as we coordinate with nchi yetu ya jirani ya Uganda. Mimi nataka wananchi wa hapa, mimi nataka wavuvi wote, vile tunawapanga katika cooperative, tunataka pia muhusishe Coast Guard ili mupate usalama ya kutosha, na kukiwa na matatizo tuweze kuyashughulikia in good time.